Hata wengine wetu tumezifurahia na kuzipenda nyimbo zenu. Mungu awabariki sana. Niwashukuru pia wachungaji ambao pia wameweza kufika. Tuwapigie watumishi wa Mungu na wachungaji makofi. Na tumekuwa na mkutano tunaozungumzia habari za Kristo. Tumemsema Yesu tangu siku ya kwanza tulipoanza mkutano, na mkutano wetu unaendelea mpaka siku ya Jumapili ijayo. Tumpigie Yesu makofi mengine. Kwa wale ambao hawakuweza kufika, basi mkutano unaendelea kesho na Jumanne. Jumatano huwa tunawaachia watu kwa ajili ya biashara hapa, na tunaheshimu kila mmoja anayefanya kazi yake, naye Mungu akambariki. Alafu Alhamisi mkutano unaendelea, Ijumaa, Jumamosi tunamaliza Jumapili. Na kwa sababu ni kipindi cha mkutano, ninakukaribisha mimi kama mwandaaji wa mkutano huu pamoja na kanisa la Nyumba ya Abraham Tanzania. Tunafurahishwa kwa watu wa hapa Kisongo wanaopenda kujifunza na kulisikia neno la Mungu. Nina haraka kidogo ya neno kwa sababu ya muda, lakini siku zote hizi za mkutano tunakukaribisha. Ninafanya kazi na mtumishi Charles Munuo, naye yupo katika Nyumba ya Abraham Tanzania, naye tutakuwa naye pia wiki hii na atasimama kusema maneno matakatifu. Jana nilibadilisha somo, nilibadilisha mahubiri, nikatoka katika mafundisho katika imani, nikaenda kwenye kuzungumzia mambo ya unabii wa siku za mwisho. Nikasema habari za siku za mwisho sio habari zinazosikika kila wakati, maana hazina mshiko kwa sisi wahubiri, kwa sababu unajua ukimhubiria habari mtu Yesu anarudi, ni kama unamtengeneza kwamba yule mtu moyo wake ufikiri fikiri sana. Lakini ukimwambia mtu njoo takombea upate mafanikio, watu wanapenda namna ile. Na sisi wahubiri tunapenda kuona watu wanachokipenda. Ila mimi sitamani upende kile ambacho unakipenda. Natamani upate kile ambacho Mungu anataka. Kitakusaidia, inawezekana kikawa kizuri zaidi kuliko kile wewe unachokipenda. Sema amen, amen. Na mimi nikasema hivi, nimepewa amri na Mungu kwa miaka 10 sasa kuhubiri habari za kurudi kwa Yesu. Na kila ninapohubiri mikutano yangu, ninakuwaga na mikutano kwa mwaka zaidi ya mikutano 30. Mikutano 30. Na mwaka huu nimeshafanya, huu ni wa kwanza, lakini nimeshafanya mikutano miwili kwa mwaka huu. Huu ni wa tatu, lakini ni wa kwanza kwa Tanzania. Ile na mikutano Tanzania, kesho kutwa nina mkutano mwingine. Yaani wiki ijayo, wiki nyingine, wiki nyingine, wiki nyingine. Ninakuwa na mikutano mingi. Ila siwezi kuhubiri mkutano wote bila kusema habari za kurudi kwa Yesu. Na habari za kurudi kwa Yesu, namba moja, ninazipenda kwa sababu ndio mshiko tulionao. Yaani vyote vitapita, lakini kuna maisha baada ya kutoka duniani. Yale maisha ya baada ya duniani ndio ya muhimu kuliko haya nilionayo duniani leo. Kwa hiyo nisipoyasema yale baada ya kutoka duniani na nikajificha tu kwenye haya ya dunia tunayoyapata leo, inaweza nikakujenga katika msingi, lakini hautakuwa imara. Ila kilicho bora zaidi ni kutafakari baada ya siku za kuishi kwangu zitakapokoma, nitaelekea wapi? Hilo ndilo la muhimu ambalo tunalitamani. Na Ukristo ni imani yenye uhakika zaidi. Ukristo ni imani yenye uhakika zaidi kwa sababu ya kujua kule tunapokwenda. Na tunapataje uhakika zaidi? Ni kwa sababu ya lile kaburi la Yesu lililoko pale Yerusalemu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ni uhakika wa lile kaburi ambalo dunia nzima wanaenda kila wakati watu kulitembelea, kuliangalia. Wanaangalia nini? Hawajawahi kuona mtu aliyewahi kufa alafu akazikwa, alafu akakaa kaburini, kisha akatoka kaburini. Na akatoka kaburini hakurudi tena ndani ya kaburi, akapaa akaenda zake. Na siku alipokuwa anakwenda aliwaambia kabisa wanafunzi wake, ninaenda kuandalia makao, nami ni kule nitakapokuwa nanyi mtakapokuja nitakuwa pamoja na ninyi. Sasa huo ni uhakika ambao Dini zingine za dunia, waanzilishi wa imani zao hawana uhakika kama sisi tulionao, kwa sababu sisi tunajua yeye aliyeianzisha imani hii, kama kitabu cha Waebrania anasema, ndiye anayetimiza imani yetu. Kwa uhakika wa kifo hakitakuwa mwisho, kuna ufufuo. Na ule ufufuo sio mwisho tu kwamba tutakuja kufa tena, tutaishi milele na milele. Kwa hiyo kwa ajili ya hilo tunahubiri kwa habari za kuja kwa Yesu, kwa ajili ya kanisa kunyakuliwa. Sema amen, amen. Lakini kwa sababu maandiko yameficha zile siku za kuja Yesu ni tarehe gani au siku gani, na maandiko yameficha. Ni ukweli maandiko yameficha, lakini kufichwa kwa tarehe ya kuja kwake haitufanyi sisi tushindwe kukubali kuwa Wakristo. Tunaikubali Ukristo si kwa sababu tarehe ya kuja kwa Yesu hatuijui. Tunakubali Ukristo kwa sababu tuna uhakika atakuja. Kama alivyoenda, malaika alikwenda akawaambia wale wanafunzi wakati Yesu anapaa, yule mnayemuona anaenda ndivyo hivyo atarudi hivyo hivyo. Katika siku atakaporudi atarudi hivyo hivyo. Na mimi naamini atarudi. Sema amen, amen. Na maandiko matakatifu yanasema atarudi. Lakini kabla hajarudi, jana nilizungumza kidogo. Kuna unabii uliokuwa umenenwa ambao utatupa ishara ya uhakika zaidi, sura inayoonekana isiyokuwa na aina yoyote ya mchele mchele, inaonekana wazi, na uhakika wenyewe ni nchi inayoitwa Israeli. Israeli ndio unabii ulio wazi zaidi. Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kurudi kwako na ya mwisho wa dunia, aliyazungumzia mambo mengi. Alisema kutakuwepo na vita na matetemeko ya ardhi. Alizungumza vitu vingi, lakini kitu chenye uhakika zaidi ni kuhusu Israeli itaondolewa kwenye ardhi yao, nao watatawanywa kwa mataifa yote. Na wakatawanyika kweli mwaka wa 70, nilizungumza jana, mwaka wa 70 AD, 70 AD, Waisraeli wakavamiwa na hekalu lao likabomolewa, na baada ya kubomolewa Yerusalemu nayo ikaharibiwa kabisa, na Wayahudi wote wakakimbia katika utawanyiko. Wengi waliuawa kwa makali ya upanga. Na maandiko yanasema na ile ardhi ya Yerusalemu itakaliwa na mataifa na watu ambao sio Wayahudi. Na hiyo hali ikatokea kweli, na wakaja pale watu ambao sio Waisraeli wakaimiliki ile ardhi, wakabomoa kabisa Yerusalemu, wakavunja vunja mpaka hekalu, na mpaka leo hakuna hekalu pale Israeli, hakuna hekalu la Wayahudi, hawana hata jiwe lililowahi kusalia katika jiwe la hekalu lile. Kwa hiyo unabii uliotamkwa ulionekana ukatimia muda mfupi baada ya Yesu kupaa, lakini wakatawanyika duniani nayo ikatimia. Ila pia unabii ukatimia mwingine kwamba watarudi katika ardhi yao, watarudi katika ardhi yao. Kisha wale mataifa waliokuwa wamemiliki ardhi nao wataondolewa kwenye ardhi yao, hawatamiliki hiyo ardhi tena. Na tukaona Israeli mwaka wa 48 baada ya vita vya pili vya dunia wakarudi tena wakatambulika kuwa taifa, wakati ilikuwa sio taifa kabisa, walifutwa juu ya ramani ya dunia kwamba sio nchi. Lakini mwaka 48 tarehe 14 mwezi wa 5 ndipo ilipotangazwa tena Umoja wa Mataifa, taifa jipya limezaliwa kwa mujibu wa maandiko ya kitabu cha Nabii Isaya. Je, taifa linaweza kazaliwa siku moja? Mungu anauliza swali. Ndiyo, inawezekana. Taifa la Israeli likazaliwa kwa mara nyingine, ambapo lilikaa katika utawanyiko kwa zaidi ya miaka 1900. 1900 hawapo kwenye ardhi yao, na wakiwa kwenye utawanyiko wakakaa huko wakapata dhiki nyingi. Ikafika wakati wa vita vya dunia vya pili, wakawawa wengi katika nchi za Ulaya, huko nchi ambazo walikuwa wakizipigana Ujerumani na nchi zingine. Na Wayahudi waliowawa wachache walioweza kukimbia wakarudi kwenye ile ardhi, wakakuta kuna wenyeji pia kwenye ile ardhi. Wale wenyeji walipowapokea, wengine waliwauzia mashamba wakakaa. Lakini ilipofika mahali, Yerusalemu bado ikawa iko mikononi mwa Wapalestina, na ikafika Wamisri wakasema tunataka tuiangamize Israeli na kuiondoa katika ardhi tena. Hiyo vita ambavyo Wamisri walivitangaza vikaungwa mkono na mataifa yote ya Kiarabu kwamba huyu Mwisraeli ni wa kumwangamiza. Lakini jambo hilo lilikuwa limekusudiwa na Mungu ili kwamba Israeli aweze kuingia vitani na aikomboe tena Yerusalemu kutoka kwenye mikono ya watu ambao si Waisraeli. Na mwaka wa 67 nilikuwa nimekwisha kuzaliwa na mimi bado ni mtoto mdogo, niko nyumbani mwa mama yangu, ninatembea hapo nje, ninacheza na watoto wengine. Mwaka wa 67 nikafurahishwa kwamba na Mungu amenileta duniani ili moja ya unabii mkubwa wa dunia ni Yerusalemu kurudi mikononi mwa Wayahudi. Na hilo jambo halijapendeza dunia nzima. Halijapendeza si Waarabu peke yao, lakini dunia nzima halijawapendeza. Kwa nini halijawapendeza? Ni kwa sababu wanaona Waisraeli wameingilia nchi ya Waarabu, nchi ya Wapalestina. Na hilo sio tatizo, hawataki kuiona historia kwamba Waisraeli walikuwepo hapo zamani, lakini sasa wamerudi kwao na kwa mujibu wa maandiko. Hilo jambo limetokea kwa macho yangu, na mimi niko duniani na hili jambo limetokea, nikasikia kwamba na mimi Mungu amenipendelea. Lakini haitoshi. Haitoshi, nimezaliwa kwenye huu wakati ili niyaone matukio mengine makubwa. Na tukio ambalo naliona hapa mbele yangu nililisema jana, ambalo nalo limenenwa kwenye vitabu vya unabii, limeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 16 na Ufunuo Yohana 10 na sura ya 9 na mstari wa 13. Naomba nikusomee kidogo mambo haya. Nilisema jana, sijui kama na umuhimu nisome au nisisome. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana 16:12 unazungumza juu ya mto Frati, na Ufunuo Yohana 9:13 mpaka 21 unazungumza pia habari ya mto Frati na yale mashetani yaliyofungiwa kwenye mto Frati. Na ukisema kwamba mto Frati utakwenda kufika wakati utakauka, na nimezaliwa mto Frati umekauka saa hii tunapozungumza mimi na wewe, hauna maji. Ni mto unaotoka katika nchi ya Uturuki unapita katika nchi ya Syria unakwenda mpaka Iraki. Ni mto wenye urefu mkubwa mno wa kilomita zaidi ya 1900. Ni mto mrefu mno ambao unakuwa na maji mengi yenye upana wa kilomita karibia 3. Upana wa mto ni kilomita 3. Na huo mto hujawahi kukauka tangu kuumbwa kwa Adamu na Eva, maana ni mto ulioandikwa kwenye kipindi kile cha Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden. Na huo mto ukaandikiwa kwenye vitabu. Mtakapoona kipindi hicho, naomba nisome Ufunuo wa Yohana. Sema amen, amen. Hebu sema pamoja na mimi amen nzuri. Ufunuo wa Yohana. Wangapi wananisikiliza wako kwenye uwanja huu? Ninasema naona fahari. Ninaona fahari kwamba Ukristo nilionao na huku unabii unatimia nikiwepo. Unabii unatimia nikiwepo. 16, Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia mstari wake wa 12 unasema hivi: na huyo malaika manake wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka. Na huyo malaika wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua, yani mashariki, mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikatoka katika vinywa ya yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Vita iliyo kuu ni vita kati ya ufalme wa kaskazini ambao unaitwa Gogu na Magogu, mkuu wa Roshi, au vita vinavyoitwa katika maandiko Harmagedon, ambavyo Waibrania Wayahudi wana vita vya Yom Kippur, vita vya Yom Kippur, vita ambavyo atakaye kuja kuvimaliza ni Yesu peke yake. Na hivyo vita vimeandikwa katika kitabu cha Zakaria 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kama utakuwa unaweza kuandika Zakaria 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Watakuja watu wa mataifa waje kupigana na huu ufalme kutoka mashariki, Ni nchi za kutoka China na Korea, ambapo maandiko yanasema ni jeshi kubwa litakalokuja ili kupigana wakishirikiana na ufalme wa kaskazini kwa ajili ya kuweza kufanya vita vinavyoitwa vita vya mlima wa Megido au vita vya Harmagedon. Hebu piga makofi, sema amen. Nataka uangalie maandiko katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 9 mstari ule wa 13 unasema, na malaika sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto Frati, mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, walikuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Nilikwambia jana kwamba hao ndo zile roho ambazo tumezisoma kwenye sura ya 16. Hao ni wale pepo wanne ambao wamefungiwa ndani ya mto Frati. Na juzi mwaka 2020 maji ya mto Frati yalikuwa yamejaa kabisa kwenye kilele chake. 2020, 2021 maji yakaanza kushuka kwa mara ya kwanza. 2022 maji yakaingia mpaka akafika kwenye mahali pa mwisho pa mifereji. Mwaka huu hakuna hata tone la maji, na wazungu wameshaanza kuingia kule na wanasayansi kutafuta hawa malaika wanne wamefungiwa wapi. Wakajikuta wamepita mahali kuna mapango yenye milango kama minne, kuna mapango yenye milango kama minne kwenye huo mto Frati, nao wakashindwa kuingia mle ndani, lakini wakaweka vinasa sauti vikaweza kuchukua sauti kutoka ndani ya yale mapango, sauti zinazosikika kama ya viumbe vinavyokuwa na hasira kali, vinatamani vitoke ndani ya yale mapango. Sasa hapa ninapowaona hawa pepo, hawa malaika waliofungiwa humo ndani, wameandikiwa kuja kuangamiza dunia, watu wapatao zaidi ya theluthi moja ya dunia, na tuko karibia bilioni 7, bilioni 8. Dunia ina watu wengi, kwa hiyo watakwenda kupoteza zaidi ya watu zaidi ya bilioni 1 watatakiwa kufa karibuni, kwa sababu mto Frati umekwisha kauka na tayari kwa ajili ya kuleta majeshi kutoka mashariki kwa ajili ya kwenda kumsaidia Urusi kuingia katika wakati Urusi wamejipanga saizi wanapopigana na nchi ya Ukraine, na wakati huo nchi ya Ukraine inasapotiwa vikubwa sana na nchi za Umoja wa Ulaya, na nchi za Umoja wa Ulaya wakishirikiana na Marekani. Na wakati huu ninapozungumza na wewe, tayari nchi za Ulaya zimeshajihusisha kwa asilimia kubwa kuonyesha kwamba wanamsaidia Ukraine, na Amerika imeshatoa vifaru na imeshatoa zana nyingi za vita, na Urusi imeshamuonya Mwamerika na imeshamuonya mtu wa Ulaya, na hizi nchi zinakaribiana kuonyesha nguvu zao za kivita. Na hapo hapo Urusi ameshatengeneza urafiki mkubwa na China na Irani na Korea ya Kaskazini, nchi ambazo tayari nazo zina silaha kubwa za nyuklia, nazo ni maadui na wahasimu wakubwa wa nchi ya Marekani na nchi ya Israel. Hawa sasa wanaweza wakaingia kwa umoja wao, wakashirikiana kwa umoja wao, na nchi ya Afrika ya Kusini nayo imeshakubaliana na wao, imeshashughulikana na wao, na hata wakati huu tunapozungumza Urusi, China, Iran wamekuwepo hapo nchi ya Afrika Kusini wakifanya mazoezi ya kivita ya pamoja kwa kujiandaa kwa hivyo vita vikubwa vitakavyokuja. Ninachokiangalia hiki ninafurahia kwa sababu niko kwenye wakati huu kuweza kuyashuhudia mambo yaliyonenwa kwenye maandiko, ili na mimi nijue niko katika wakati karibu nitamuona Mwokozi anayeshuka na mawingu kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Kama uko pamoja na mimi, mshangilie Yesu. Ninatamani niyaone haya, ninaomba yanapotokea na mimi niyajue, nisilale usingizi nikakosa kuyajua. Maana maandiko yanatuambia siku zitakapokuja haya mambo yatafichwa kwa wengine, lakini kwa wenye hekima yatafunguliwa. Naomba nisome kitabu cha Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12. Danieli sura ya 12. Kama unampenda Yesu sema amen. Walioko karibu na mimi wanaosema amen, wanisikie amen kubwa zaidi.
Piga kelele, sema namngojea ashuke na mawingu. Daniel 12 mstari wa 8. Lakini ukianza mstari wa kwanza kuendelea, mstari wa 4 anazungumzia kwamba patatokea katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Dunia tunayoishi leo haijawahi kuwepo duniani, dunia kama ya leo. Nimesema kwa njia ya kisayansi, kiteknolojia, kwenye kila kitu sasa hivi tuko mbali mno. Ndugu zangu, nimeangalia sasa hivi nanasi zinalimwa, nanasi inalimwa, haulimi uivune ikiwa chini kwenye udongo, unaivuna ikiwa kama mti. Nanasi unaivuna kama mti. Nimeona nyanya zinazopandwa zinakuwa ndefu kama mti, hazivunwi mara moja zikaisha. Sasa hivi watu wanavuna nyanya kama mti, kama mtu anayevuna maembe. Sasa hivi hata mdogo wangu anayenifuata mgongoni anaitwa Recho, yeye yuko huko Ulaya huko kwao. Huyo mdogo wangu ni msichana, hajaolewa bado, naye ametengeneza ngano inayolimwa kwa muda wa siku 14 inavunwa. Ngano inavunwa siku 14. Mtoto wa shangazi yangu ametengeneza nyanya inavunwa mwaka mzima. Nyanya inavunwa. Ukiwa na eka yako moja unaweza ukawa tajiri kwa kulima nyanya peke yake na ukatengeneza tomato sauce ukauza mjini, maana yanakuwa ni mengi kama maembe kwenye mti mkubwa. Sasa teknoloji ya agriculture imekuwa kwa kiwango kikubwa na elimu imekuwa kubwa sana ya sayansi. Nikawaambia watu jana, sasa hivi hata silaha za kivita haziwi tena kama silaha tutakazopigania kwenye kipindi cha vita vya Harmagedoni. Waisraeli hawatatumia silaha ya risasi ya kumpiga mtu kwa kumtafutia kwa shabaha. Hawatatafuta shabaha, ni mtu atakaa tu nyumbani kwake, atashika tu kitu kama simu na atakuwa ana control silaha zinazoenda kwa nguvu ya internet ambazo zitamtafuta mtu kwa sababu ya kitambulisho ulichonacho mfukoni, na watakupata, watakupiga. Wameshatengeneza hizo silaha, na nimeona aliyekuwa mkuu mmoja wa majeshi wa nchi mojawapo katika nchi za Kiarabu aliyesapoti mauaji yaliyowahi kutokea hapo Nairobi ya Al-Shababu, wakavamia hoteli. Yule mkuu wa majeshi ya Yemen aliyowasapoti wale Al-Shababu alikuja kuuawa akiwa anahutubia kwenye mkutano kama huu kwa risasi iliyopigwa kilomita 800 umbali wa hapa na Mbeya kutoka baharini, ikamtafuta peke yake, ikampiga yeye mwenyewe, kwa sababu anatakiwa yeye peke yake, sio wengine. Sasa dunia imeenda mbali, hatutakuwa tunaenda kwa ajili ya shabaha, tutakuwa tunaenda kupigana kwa njia ambayo nchi yoyote ambayo hawatakuwa na uwezo wa kupigana namna hiyo watakuwa wakishindwa kwenye vita. Na hiyo nchi yenye uwezo wa kufanya hiyo ni nchi moja tu duniani, inaitwa Israel. Peke yake ndio inaweza ikafanya hivyo vita. Kwa nini inaweza ikafanya hivyo vita? Kwa nini Israeli peke yake? Siku moja niliwahi kumtembelea sister yangu, dada yangu anayemfuata anaitwa Anna. Yule dada yangu kwenda nyumbani kwake ilikuwa uwezi kuruhusiwa kwa sababu mume aliyemwoa ni mtaalamu katika familia yao, ndio wenye ile right of honor, ile hati miliki ya kutengeneza satellite. Kwa hiyo nchi yoyote inapotaka kutengeneza satellite lazima waende kwenye hiyo familia, hiyo particular family, wampe lesson ya kutengeneza satellite, na wanapotoa ile motherboard ya kuanzia kutengeneza, wao kama familia ndio wanakuja kuingiza namba zao za siri. Yeye ndiye aliyeniambia itakapofika siku za mwisho Israeli kuja kupigana na dunia, watazifunga satellite za nchi nyingine zote. Na huyo bwana ndiye aliyekuwa anasimamia satellite kubwa zote za dunia za usalama wa dunia nzima peke yake yeye mwenyewe. Nyumbani kwake majeshi yanamlinda usiku na mchana. Ni kama kutoka hapa labda mpaka Kimandolu, mtaa huo ni wa familia yao, wao peke yao wako hapo. Uruhusiwi kuingia hapo mpaka umeingiziwa chip kwenye mwili ili kukusikiliza mawazo yako, unaongea na nani, unafikiria nini, kama uko na mtu, kama unaoga, kama wanakuona, wanakuingizia. Mimi waliniingizia kwenye mkono, nikaweza kwenda kwao. Nilipomaliza kutoka kwao, wakaichomoa kile kitubu chao cha chipu ili wanione kama ninaweza nikatumiwa na magaidi. Wanasema tunaweza wakujua chochote katika mwanadamu popote, hata kama amejificha kwenye shimo, vyombo walivyoviweka hapa juu vinaweza vikajua. Na mimi nikiangalia jinsi ambavyo Mungu anazungumza kwenye Zakaria, nasema ni kweli wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa ajili ya Kristo, Kwa ajili ya Kristo. Mimi sihitaji kujua silaha zao, utakaonisaidia kujua Yesu anarudi, maana sihitaji hivyo vita nivione. Mimi nachohitaji nione parapanda ikilia, ninyakuliwe niondoke. Sitamani ningojee vita vya mpinga Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ila kuna watu ambao wataachwa baada ya kunyakuliwa, wao wata experience hiyo vita. Mimi nashukuru sitakuwepo. Geukia jirani yako mwambie, wewe mwenzangu utakuwa wapi? Ni ole wako Mwarusha utakayebaki, kanisa limenyakuliwa. Hawa malaika hawa na hawa pepo waliofungiwa mto Frati, wanaokoroma huko kwenye pango la mto Frati, wanangojea wafunguliwe hivi, wafunguliwe. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Hivi juzi tu tulitikiswa kidogo na kamafua kanaitwa COVID-19. Kalitusumbua tukavaa barakoa miaka sijui miwili. Kana tunawisha mikono kila wakati. Kapepo kadogo kanaitwa COVID-19. Nchi zingine zote za dunia walikuwa hawatoki nyumbani. Hakuna shule ilifunguliwa miaka miwili. Kenya walilia njaa mpaka wachungaji. Maana sadaka tupate mpaka tunabidi tuseme kwenye Mpesa, tuma kwa Mpesa, Bwana atakubarikia huko. Tukaanza kuchukua sadaka kwa Mpesa kwa mara ya kwanza. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ilikuwa hakuna mamna hapo, ilikuwa kilio Kenya hapo. Lakini tunashukuru Mungu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mungu amemlaza mahali pema, aendelee kupumzika. Sisi tukaendelea kuhubiri Injili. Aliwaambia wazungu, corona mbona iko kwenye papai, ikatusaidia tukapona. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, piga makofi, sema Tanzania iko sawa. Haleluya. Kama hata uipendi Tanzania, shauri yako. Mimi naipenda Tanzania kuliko kawaida, na ninaiombea mno, maana ni nchi pekee iliweza kumpinga mpinga Kristo kwenye kipindi cha corona. Maana yule ni mpinga Kristo, alikuwa na pipu, awaone walokole wapo, akakuta walokole nao wameambiwa wafunge makanisa, wakasema tunafunga. Lakini Tanzania wakasema hamna, yuko John Pombe pale, akasema afungi kanisa mtu hapa. Tukakaa tukadunda na makanisa, tukaendelea kupiga na mapambio, na injili ikahubiriwa kila mahali. Jamani, mimi sijaiona hiyo. Ulaya ilifungwa, watoto wangu walikuwa wanaishi huko, walikuwa hawatoki ndani. Vijana wangu wako kule wa kiume wote walikuwa wanasema huko hakuna kutoka, ukitoka polisi yuko nje. Ni polisi na hospitali ndio ziko wazi, vitu vingine vyote hakuna. Supermarket ilikuwa na chakula hata moja. Niliwahi kuona mahali wazungu wanalia njaa, wa Marekani wamepewa sasa nafasi, tokeni, lakini muwe ndani ya gari, muende mkachukua chakula mahali. Hawaruhusiwi kutoka ndani ya gari, wanaweka foleni hapa na hapa na Kimandolu. Nikasema mtakula hiyo. Sisi huku soko linafunguliwa la Kisongo, watu wanauza nyanya hapa, barakoa wamevaa hawajavaa hawajali, wanajifukiza tu na majani yao, Wakristo wanaendelea mbele. Piga Yesu makofi. Yaani Watanzania mmetisha, Watanzania mko jeuri. Alafu wale walikuwa wanaogopa sana, walikuwa wanaogopa sana corona ndio ikawapiga. Wale walikuwa waogope hata barakoa hawavai, hawakupata mafua. Hii Tanzania inabarikiwa jamani. Nasema hivi, kuna watu watakaojua siku za mwisho zikoje na watapewa kujua hizi siri. Na mimi naomba nisome Danieli sura 12 mstari wa 8. Anasema hivi kuanzia mstari wa 8. Naomba nikimbie haraka kwa ajili ya muda. Mstari wa 8 unasema, nami nikasikia lakini sikuelewa. Alikuwa anaambiwa habari ya siku za mwisho. Daniel ambaye alikuwa na tabia ya kujua mambo ya siri, lakini hii alifichwa, aliambiwa Daniel hapana. Biblia inasema nami niliposikia siku, anasema sikuelewa, ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Yule alikuwa anaongea naye malaika akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Si kwamba hayajaandikwa, yameandikwa, lakini neno kufungwa ni akili za binadamu zinanyimwa kuelewa, zinanyimwa ufahamu. Kwa hiyo atasoma mtu hata kama ni msomi, lakini hataelewa. Kwa hiyo maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri, anasema na kutiwa muhuri. Na akaendelea akasema hivi, hata wakati wa mwisho. Neno hata wakati wa mwisho ni kutoa tafasiri kwamba kifungo hichi mwisho wake ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo kitafunguliwa, ndio maana anasema hata nyakati za mwisho. Anaendelea anasema wengi watajitakasa kama leo tulivyo, Sema amen, amen. Na kujifanya weupe na kusafika. Hii ni kusema tunasafishwa kwa damu ya mwanakondoo na tunakuwa safi. Kwa wale wanaomwamini Yesu sasa hao watasafika na kuwa safi, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote. Mbaya atakuwepo, hataelewa awaye yote. Maandiko yanasema hawaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakao elewa. Mpigie Yesu makofi. Wenye hekima wao wataelewa, lakini wabaya watakuwepo, hawataelewa. Kwa nini wasielewe? Maana hawajasafishwa, fahamu zao haziwezi kuelewa. Wataweza kuwa na macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Wasije wakaona, wakasikia, wakaelewa. Biblia inasema wakaelewa, nikawaponya au nikawaokoa. Sasa andiko lenyewe liko kwenye kifungo kwa wabaya, lakini kwa wale wenye hekima, wale ambao wametakaswa kwa damu ya Yesu, wale ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao, wao watapewa uwezo wa kupewa kuelewa na kufahamu nyakati wanazoziishi kwa kuiangalia mambo ya unabii yaliyoandikwa na kuyaona yanayotokea duniani. Watajua nyakati tulizo nazo sasa zimekaribia mwisho. Hiyo ndio siri ambayo nataka na mimi niwasaidie ninyi wenzangu mnaonisikiliza, mujue ya kwamba tuko wapi sahihi, dunia inaenda wapi. Huu ulimwengu mnaosikia Ukraini, Ukraini inapigwa, hakuna tena kitu kinachobakia. Waisraeli waliokuwa Ukraini kabla vita havijachachamaa, Israeli walienda kuchukua watu wao wote wakawarudisha Ukraini. Na zaidi tena, Israeli ikawaagiza walioko Urusi ambao tayari wanaishi kama raia wa Urusi waondoke Urusi warudi Israeli haraka. Lakini Urusi ikawazuia, ikajaribu kupingana na Israeli. Pamoja na kuwazuia, ikabidi itumike njia ya Mongolia iwatoroshe Wayahudi zaidi ya milioni 2 walioko katika nchi ya Urusi, wakaondoka. Kwa hiyo Waurusi kule wengi wameshaondoka, wa Ukraine wameshaondoka. Sasa Israeli amekaa anasikilizia kwa mbali, je, kuna kitu gani kitakachonihusu niingie humo ndani? Kitakapotokea tendo lolote, jambo lolote litakalohusishwa Israeli kwenda kuingia vitani, ndipo hapo anaposema, ndugu zangu, tuhesabu tu tarehe na nyakati, maana hapo sasa hatutakuwa tena na wakati wa kusema tunasubiri subiri nitajenga gorofa langu. Huo wakati utakuwa haupo. Kwa nini? Kwa sababu dunia itaingia kwenye vita vinavyoitwa vya silaha za maangamizi, na silaha zenyewe zinazotwenda kutumika, nilisema jana, Urusi imeshatangaza kwamba mimi sasa nikiona wazungu wa Marekani pamoja na Ulaya wameamua kiwaziwazi kabisa kuingia vitani na mimi nitaipiga nyuklia kuangamiza mataifa haya. Na Wamarekani wameshasema hatutishwi na maneno, tuna silaha za kutosha. Marekani wanaonyesha wana manuari nyingi za kivita, wana submarini nyingi za kivita, wamezieneza kila bahari duniani. Na ukiangalia kwenye bahari ya China ziko zaidi ya manuari 300 za Kimarekani za kivita, na submarini ziko sijui 8 zilizoko chini ya maji, zile nyambizi. Kule karibu na bahari Black Sea nao wana manuari kule, sijui upande gani wanazo, na hapo zote zimebeba vichwa vya nyuklia. Na mtaalamu wa nyuklia mmoja anasema kichwa kimoja cha nyuklia kikirushwa kikatua kwenye mji mmoja, ule uharibifu wake utazuia ili jua mwanga wake usipenye kwenye mawingu kwa muda wa miaka 3.5. Na ukiangalia Biblia inasema dhiki kuu itakapokuja kutokea muda ya miaka ile 7, mpinga Kristo miaka 3 ya kwanza akifanya kampeni ya kuwapiga watu mihuri katika vipaji vya uso ili waweze kuuza na kununua, wasije wakashindwa kuuza na kununua. Ukihitaji chakula utoke sokoni uje uuze, lazima uwe na chapa ya ule mnyama. Kipindi hicho kutakuwa tayari huko duniani kumesharibika kwa jamaa zetu huko juu. Kwa hiyo hakutakuwa na uwezo wa mtu kufanya kitu chochote kama ilivyokuwa kwenye kipindi cha corona.
Lazima uwe na chanjo ndio utoke barabarani. Sasa hii ya sasa hivi sijui itakuja kama chanjo au itakuja kama nini, sielewi. Lakini vitu vinavyozungumzwa duniani inawezekana kikatokea kitu kingine ambacho nasema sumu hiyo ya nyuklia hamtaweza kusurvive mkitoka nje mpaka mpewe chanjo. Inawezekana ikaja chanjo nyingine ikawaingizia namba ya yule mnyama, sijui itawekwa wapi. Inaweza kuwa kwenye kipaji cha uso au kwenye mkono wako wa kuume, kwa mujibu wa maandiko, ili utakapotaka chochote kwa namba hiyo upate kuishi kwa kukubali utawala wa yule mnyama, uweze kufanya watoto wako na ndugu zako na wewe mwenyewe mkapata kuishi, kuuza au kununua. Lakini watakaokataa, wale Wakristo watakaokuwa wamebaki na wanajua kabisa kanisa limenyakuliwa na mimi nimebaki, nimekuwa mzembe kanisani, sikuweza kusimama katika kweli, sikusimama katika utakatifu. Parapanda itakapolia, watakaponyakuliwa walio wasafi, watakapochukuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni, wale watakaobaki watakuwa na majuto na kilio. Biblia inasema kilio cha kusaga meno, watakimbilia hata milima wakiomba iwaangukie kwa ile dhiki. Maana wale malaika watakaoanza kumwaga vitasa, sijui ni malaika wa aina gani, watakavyoanza kumwaga vile vitasa vya hasira ya Mungu, bahari itachafuka na kila kitu katika nchi. Biblia inasema, nimesoma hapa jana katika Luka 21, ya kwamba na watu wote watatiwa hofu kwa mambo yanayopata ulimwengu. Hakuta kuwepo na mtu atakayeona siku yake moja kwamba ni siku iliyo nzuri. Kifo kitakuwa kimeondolewa kwenye mwili wa mtu na kitakuwa kimeambiwa, kifo ondoka kwenye mwili, kaa pembeni, kwa sababu hawa walimkataa Masia, hawa walimkataa Kristo, walikataa msamaha wa dhambi bure. Sasa ngoja wateseke kwa damu yao. Hicho kipindi cha miaka 7 kitakuwa ni sawa na miaka 1000 kwako ya kuhangaishwa na siku moja kuimaliza, ambayo itakuwa ni ya dhiki haijawahi kutokea. Na mimi nikaomba Mungu kwamba neema hiyo ishuke katika watu wa mji huu, waisikie habari ya Yesu popote pale walipo, pamoja na kwamba wengine tunasema ni Wakristo, lakini huko tunapokwenda kwenye mambo mengine ya pembeni, hebu tuyaache, tukimbilie msalaba, tukakae hapo, maana hatujui kitakachotokea. Pakitokea kitu chochote huko ambacho jana nilisema hivi, Yesu anaweza asirudi haraka ikiwa kama Waisraeli hawajajiandaa kuhusu kujenga hekalu. Pale mahali pa kujenga hekalu Waisraeli walipoweka, ambapo baba zao walipoambiwa na Mungu, hapa ndipo utakapojenga hekalu. Pale mahali alipoambiwa Daudi, nunua ili eneo kwa ajili ya Arauna. Arauna alikuwa ni mtu anayesaga ngano yake, na Daudi alimemkimbia malaika ambaye baada ya kuhesabu Israeli akapata kufanya sensa. Mungu akakasirika, kwa nini umehesabu hawa watu? Kwani hawa watu ni wa kwako? Sasa angalia, nitakupa adhabu, chagua adhabu utakayepata. Naye Daudi akashindwa kuchagua adhabu, akamwambia Mungu, ni heri unipige mimi kuliko wapige hawa watu ambao hawana hatia. Mimi ndio nimefanya kosa. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa amemimina mafuta kwa Daudi, hawezi kumpiga Daudi. Ikabidi ile ghadhabu iende kwa watu, wakawawa na malaika watu 70,000 kwa siku, usiku mmoja. Daudi alipoona vile akakimbia kwenye huu mlima wa hii picha unayoiona hili jengo, akapanda pale juu ya ule mlima ajifiche ile ghadhabu ya yule malaika. Pale alipokaa alimwona malaika yule aliyeua wale watu ameshika upanga, na Daudi alipomwona akaogopa sana, akajua sasa ule upanga wa yule malaika unaweza ukanikuta na mimi. Ndipo pale alipomtazama vizuri yule malaika akaona kama njia ya mbingu imefunguka juu ya yule malaika. Daudi akatambua, akajua huu ni mlango wa mbinguni. Ndipo yule malaika akamwambia, sasa kwa sababu umeona hiyo, utalichukua ile eneo, utalinunua kutoka kwa Arauna, nao utalijenga hekalu langu hapa, na hapa ndipo nitakapokuwa nikiasikiliza maombi ya Waisraeli wote. Ndipo mahali pale walipopachagua wakalijenga hekalu Waisraeli. Sulemani akajenga, baadaye ile hekalu likaja likabomolewa, likaja likajengwa tena wakati mwingine mara ya pili, na lile la pili ndio lile Yesu alikuja akaingia, alafu akasema bado siku zinakuja, jiwe halitasalia juu ya jiwe, litabomolewa ile hekalu. Likaja likabomolewa lile hekalu na Warumi. Baada ya Yesu kuondoka miaka 70 AD, hekalu lile la Wayahudi tena likabomolewa. Baada ya kubomolewa mwaka wa 600 na baada ya Mtume Muhammad kuja duniani akaanzisha imani ya Kiislamu, akaweza kuingia katika nchi ya Yerusalemu, akachukua ile eneo, maana lilikuwa halina hekalu, akajenga msikiti, wafuasi wake wakajenga msikiti, na ule msikiti ndio huu mnaoona hapa, vile ulivyo pale unaitwa Al-Aqsa, ndivyo ulivyo pale Yerusalemu. Hapo hapo mahali ambapo ndipo palipokuwa na hekalu, hapo hapo mahali ambapo lile sanduku la agano la Mungu wa Israeli lilipokuwa linalala, hapo hapo ndipo mahali sasa hivi msikiti.
Msikiti huu upo. Huu msikiti huko unalindwa na Umoja wa Mataifa na unalindwa na imani ya Waislamu wote duniani. Wanaojua kabisa ni mahali pao patakatifu, wanaamini vizuri kabisa. Na mimi namshangaa Mungu sana, alikuja akawaleta hao watu wakachukua ile eneo kwa makusudi kabisa, maana Waisraeli kama kusingekuwa nao msikiti wangekuwa wameshajenga hekalu lao, na kama wangejenga hekalu kanisa lisingekuwepo duniani. Kwa hiyo inalazimu hili libaki kwanza, hili libaki kwanza, ili injili ihubiriwe. Piga kelele, sema amen, amen. Maana kisa kitakachotokea vya kupambanisha Israeli na Waarabu ni Israeli watakapobomoa msikiti. Na nimewambia jana, Waisraeli wameshaandaa ramani nzuri kabisa ya zaidi ya jengo la kilomita zaidi ya 3, ambalo ndani yake kutakuwa na kila kitu, lakini ni hekalu wanaloamini kwenye ile eneo. Masia atakuja kwenye baada ya unyakuo, kanisa likinyakuliwa, kutarudi tena, Yesu atarudi duniani. Na atakaporudi duniani sio kama atakuja kukaa pale hewani, maana mara ya kwanza atakapokuja harudi akakanyaga ardhi, atabaki hewani na kanisa litanyakuliwa kumkuta pale mawinguni. Na akishaondoka na kanisa, kipindi hicho duniani kutakuwa na dhiki na mapigo magumu duniani. Kisha Yesu atakwenda pale Israel, maana dunia nzima itakuwa ikipigana na Israel kwa sababu ya hiki kitu hapa kikibomolewa. Kama kikishabomolewa hiki, Urusi, China, wapi na nchi za Irani na Uarabuni watateremka, Hezbollah na Hamasi watashuka pale. Kila umma wa Kiislamu utakanyaga ardhi kuelekea pale kupambana na Israel. Hakuna atakayekataa kwenda kupigana na Israel, na hiyo ipo kabisa hata kwenye eneo lolote la eneo la kiimani ambalo sisi tunaliamini na wao wanaamini. Hapa Myahudi ndipo atakaposababisha vita vya mwisho ambavyo Wayahudi wana vita vya Yom Kippur, vita vya Wakristo tuna vita Harmagedon. Vita hivi ndipo Yesu atakapokuja akakanyaga udongo huu tena kwa mara nyingine ya mwisho, na atakapokuja atawaangamiza manabii yule wa uongo na yule mpinga Kristo kwa pumzi. Maandiko yanasema kwa pumzi ya kinywa chake. Kisha wale wote wenye chapa sita sita ya ule mnyama watachukuliwa na wao mzuge mzuge hivyo hivyo, watatupwa katika ziwa la moto. Alafu wale mabaki ya Wayahudi waliobaki ambao wako Yerusalemu, wako Israel, wale wataanza nchi nyingine ikiongozwa na kutawaliwa na Kristo kwa miaka 1000. Na wakati huo, kwa kuwa jengo hili limeshabomolewa, watakapojenga hekalu lao Wayahudi, na kwa kuwa wameshatengeneza material, Wayahudi wote wamelipa kodi, wote wote wametoa pesa kwa ajili ya kununua na kutengeneza material ya hilo hekalu litakalojengwa. Dunia nzima imeshalipwa na imeshatengenezwa, na ramani ya hilo hekalu limeshaenda bungeni, limeshapitishwa kukuwa linafaa, na serikali imeshakubaliana nayo, na wataalamu wako tayari, wanangojea. Si kitu gani wanachokingojea mimi sijui. Inawezekana wanangojea kuna mwenye dhambi Mungu amezuia kwamba wasifanye lolote. Kuna mwenye dhambi mahali anatakiwa abadilishwe, jina lake liingizwe kwenye kitabu cha uzima. Labda yuko mtu mmoja ambaye amebaki katika nchi hii, anaweza kangojewa huyo, injili ihubiriwe, akinyanyua mkono amkubali Yesu, jina lake likiandikwa tu hivi, basi kutakuwa orodha ya wale waliokusudiwa kupata uzima wa milele imeshatimia. Ndipo kitabu cha uzima kitakapofungwa, hapata kuwepo tena mtu atakayeingia humo, ndipo parapanda itakapolia. Na baada hapo kanisa likaenda. Nafikiri kama sio hivyo, sijui ni kanisa lililochelewa kuhubiri injili, inawezekana. Lakini ninasema hivi, na jana nimeongea hivi, injili itakapohubiriwa ulimwenguni mote kwa nguvu, ndipo ule mwisho utakapofika. Maandiko yanavyosema, sio mimi nasema. Injili itakapohubiriwa ulimwenguni pote kwa nguvu, ndipo ule mwisho utafika. Injili na sahihi ninapozungumza na wewe, ukweli, nawaambia ukweli ndugu zangu, piga ua, injili imehubiriwa. Sidhani hakuna mahali ambapo haijahubiriwa. Kila mahali imehubiriwa. Na kuhubiriwa haimaanishi kila mtu aamini. Inamaanisha kila mtu apewe sikio asikie. Wengine wamepewa kusikia lakini wasielewe. Wengine wamepewa ili wasikie, waelewe, waokolewe. Kwa hiyo ndivyo injili ilivyo. Kama wewe unaona kabisa kuokoka siwezi, hii sio ya kwako. Lakini kuna mtu ambaye anasema mimi natamani ni uzima wa milele. Huyo injili hii inaweza kawa imekuja kwa ajili yake. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Kuna watu Biblia inasema aliwachagua tangu asili, aliwaita tangu asili, aliwahesabia haki tangu asili, aliwatukuza tangu asili. Kabla ya misingi ya ulimwengu Mungu alishawajua, kabla hawajatungwa kwenye tumbo la mama yao Mungu alishawajua na Mungu alishawatakasa. Wako watu wa aina hiyo, si ajabu wamejaa hapa, macho yao wananiangalia. Na mimi nataka nikwambie, kama we ni mmojawapo, basi ile parapanda itakapolia, hakika ninaamini ile parapanda itakapopigwa inaitwa baragumu ya mwisho. Ni sikukuu ya tano ya sikukuu za Wayahudi, sikukuu ya tano ya sikukuu za Wayahudi ambayo ndiyo inasubiriwa Yesu aitimize. Ameshatimiza sikukuu nne alipokuwa mwilini kabla hajapaa, zimebaki sikukuu tatu anatakiwa atimize. Katika hizo tatu ambazo anatakiwa atimize ni mojawapo ya parapanda. Israeli walipoingia katika nchi ya Kanaani, parapanda ikaambiwa itapigwa kila hii tarehe, mkikumbuka baba zenu walitembea jangwani walipotoka Misri. Leo mmeingia katika nchi ya ahadi, na hiyo tarehe ikifika mtapiga baragumu, mtapiga parapanda. Na niwaambie ukweli, Wayahudi wanaipiga kila mwaka pale Israeli. Wanatoka dunia nzima wanaenda Israeli kila mwaka wanaipiga. Hata mimi kama sijaweza kuondoka, nikiwa hapo nyumbani au nikiwa kwenye mikutano na vijana wangu, ninatembea na mimi na ya kwangu, hiyo tarehe naipiga, ninaipiga siku nzima. Na watu wakiniuliza kwa nini unapiga, naambia hii ndio siku ambayo Israeli baba zetu waliingia katika nchi ya ahadi Mungu alizowapia. Kwa hiyo lazima nipige, maana ni sherehe kubwa kwa Wayahudi. Inaitwa kwa Kiyahudi Yom Teruah, Yom Teruah, yani maana yake piga parapanda, kwa sababu ya kukumbuka waliingia wazee wenu Kanaani. Hiyo sikukuu Yesu hajatimiza. Sikukuu ya pili ambayo hajatimiza ni sikukuu ya Yom Kippur, ambayo kwa lugha nyingine tunasema upatanisho. Yesu atakapokuja kwenye hii kitabu cha Zakaria 14, atakapokutana na wana wa Israeli waliomkataa wakamchoma mkuki, watamuombolezea na kulia sana. Ndipo atakapokaa pamoja na wao, ataweka hema lake pamoja na wao na ataishi pamoja na wao. Zakaria 12 na Zakaria 14 inazungumza hiyo, ndipo watakapomuombolezea. Lakini wakati huo Israeli watakuwa wametoka katika vita vya dunia, watakavyokuwa wamepigana na mataifa ya dunia. Na hapo Yesu sasa atakwenda kuvimaliza hivyo vita, vinaitwa Yom Kippur, ambapo ninyi wote mnawaonaga Wayahudi. Na juzi nilikuwa nimevaa kile kitu changu kichwani, mkimwona Myahudi amevaa kile kitu anakitangazia kwamba kuna siku tutakwenda kuingia katika vita vya Yom Kippur, na ndio maana kinaitwa kipaa, kile kikofia kinaitwa kipaa. Wayahudi wote wengi unakuta wanavaa. Na hiyo sikukuu ni ya sita ambayo inaitwa upatanisho kwa Israeli na kisasi kwa ajili ya mataifa waliochukua namba 66. Na hiyo sikukuu ndio Yesu atakanyaga dunia, akikanyaga udongo wa mlima wa Mizeituni, na ule mlima utagawanyika katika bonde la Yehoshafati. Ndipo watu wa dunia nzima waliokuja kutoka katika ufalme wa kaskazini, maana yake kushirikiana na Urusi pamoja na mataifa mengine ya China kuja kupigana na Israeli na mataifa ya Kiarabu yanayomzunguka Israeli. Biblia inasema Waarabu wote wa nchi wanaomzunguka Israeli wataangamizwa wote. Sio mimi nasema, Zakaria anasema 12. Naomba nisome Zakaria 12 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 9. Naomba nikisoma hiyo kwa haraka kwa ajili ya muda. Biblia inasema Zakaria 12 mstari wa kwanza, ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wawazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuruhusiwa, yani kuzungukwa Yerusalemu kivita. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao. Siku hiyo nitafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda. Nao, sikiliza hiyo lugha, nao watawateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada hayo Yerusalemu utakaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu Usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele zake, mbele yao. Hata itakuwa siku hiyo, mstari wa 9, hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuiangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Mstari wa 9 anasema Mungu atatafuta, maana ni vita ambavyo Mungu anaonyesha uwazi, anaviingilia yeye binafsi. Na ukiangalia hapa nyuma anasema alivyo dhaifu katika siku hiyo atakuwa kama Daudi, aliye dhaifu katika siku hizo atakuwa kama Daudi, na yeye aliye katika nyumba ya Daudi watakuwa kama Mungu, asema Bwana, watakuwa kama Mungu. Nilitafakari watakuwaje kama Mungu, lakini nimekuja kugundua uwezo wa Waisraeli walionao leo kwa njia ambazo sio za kawaida, jinsi ya kuweza kupambana na dunia, jinsi ambavyo wanaweza wakashirikiana. Wayahudi wachache, taifa lenye watu milioni 8 mpaka 10, wanaweza wakashirikiana kupambana na Umoja wa Mataifa, kupambana na serikali zote zinazowazunguka, serikali zote zinazokuja kupigana naye na kuwateketeza wote. Jinsi gani wanaweza wakapambana? Maana nikiangalia nchi zinazowazunguka sio nchi dhaifu, ni nchi zenye nguvu kiuchumi na kijeshi. Nikiangalia nchi ya Urusi, nikiangalia China, nikiangalia Irani, sio nchi za kawaida, lakini watawezaje? Nikiangalia hivi nakuta lazima Mungu anafanya kitu ndani ya hao watu kitakachoweza kuwasababisha waweze kupata ushindi kwenye hivyo vita. Na ni kitu gani? Nimekuja kagundua kwamba Waisraeli leo kwenye maandalizi ya vita hivi wameshatengeneza sijui nisemeje, viumbe watu, lakini sio watu, viumbe mashine, yani kama mashine robot, lakini unaweza ukaongea nao, unaweza ukasema nao, unaweza ukajua huyu ni binadamu, ukajua kabisa huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, kumbe sio binadamu, ni mashine. Sasa wameshatengeneza wako milioni 2 kwa ajili ya vita vya Harmagedon. Tayari wameshaandaa hao binadamu watu mashine waingie kwenye vita, wako milioni 2. Kumaanisha nini? Hawa watu wana nguvu gani? Wana uwezo kwa kuwasiliana na satellite, wakajua umejificha nyuma ya ukuta pale bila kutumia darubini, wakiwa wanaangalia kwa njia ya satellite, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, na wakaweza kukushinda kwa urahisi. Uwezo ukajificha kwenye andaki, uwezo ukajificha kwenye eneo lolote, wanaweza wakakupata kwa kupitia vyombo vilivyoko angani. Na hii anga, niwaambie ukweli, sasa hivi huwezi kuviona kwa macho kwa kujua ile ni satellite na ile ni nyota, lakini anga hili Israeli peke yake wana satellite juu ya ile anga zaidi ya 300,000. Satellite zaidi ya 300,000. Zina nini zote? Elon Musk mwenyewe ana satellite sijui 3,000 za kwake mtu mmoja. Ni nini zinawekwa huko juu? Ni kwa ajili ya kumchunguza binadamu aliyoko hapa. Na hivi vita vitakapokuja havitakuwa vita vya kama mgambo ukimbie, ni vita vinapigwa kisayansi. Bomu la nyuklia likipigwa halipigwi kwa namna ya kawaida, linapigwa kwa kudirektiwa na satellite, litakwenda mahali linapopelekwa. Na namshukuru Mungu, sijui kama hiyo nyuklia itatufikia huku, lakini tunaweza tukakutana na hali mbaya ya hewa. Ile hali mbaya ya hewa ikasababisha aidha mafuriko makubwa au ukame mkubwa, au miti na majani yasipate kuwa ya kibichi tena, kila kitu kikakauka, tukapata magonjwa yasiyoponyeka kama kansa, tukakutana na hali mbaya, unapata majipu yasiyoponyeka. Na ukiangalia kwenye mujibu wa maandiko yatatokea majipu ambayo sio ya kawaida. Ni kitu gani kitakwenda kuingia ndani ya mwanadamu apate mtu wa kumsaidia? Kipindi hicho kitakuwa hakuna msaada, isipokuwa mtu atakapovumilia kwenye hicho kipindi kwa tabu kabisa, kwa muda wa miaka 7 ataweza kuvumilia. Atakaposhuka Masia na hujapigwa muhuri wa 66, itakuwa ni afadhali yako, maana wale wenye ule muhuri peke yao ndio watakaosagwa kwenye ziwa la moto, lakini wale wasiokuwa na muhuri watapewa msamaha kwa ajili ya mateso yao, watasamehewa kwa mateso yao. Na mimi sitaki uwepo uteseke namna hiyo, maana siku mbili tu ukikaa hapa barabarani bila chakula unaweza ukang'ata hata chochote huko barabarani ukala kwa sababu ya njaa. Je, ukiachiwa miaka 7 utaishije? Namwangalia mwanadamu anayenisikiliza, Mungu akurehemu. Tunaenda mwisho wa mambo. Upepo umeshaanza kaskazini, mtikisiko ulioko kati ya Urusi na nchi za magharibi. Asia imeshaungana, India imeshaungana. India sio taifa dogo tena. Irani imeshaungana.
Wako tayari kufanya umoja wa kwao, wamekuja kufanya mazoezi Afrika Kusini, wako tayari. Urusi, Rais huyu Vladimir Putin ameshashika ufunguo wa nyuklia, yuko tayari kusema washa. Akiiwasha ikiwa kwenye bahari mahali yoyote kwenye manuari yake ikaachiliwa. Niliwaambia hivi, wakiachia moja tu la ndani ya bahari, wala wasilipeleke la juu, waliachie tu bomu moja lipige ndani ya maji, lipige ndani ya maji, lina uwezo wa kupandisha maji juu ya anga ya bahari zaidi ya kilomita 3 hapo juu, alafu likasukuma hayo maji, hilo bomu likasukuma hayo maji kwenda nchi kavu kwa spidi ya zaidi ya kilomita 2000 3000 kwa saa. Yaani kufumba na kufumbua maji ya bahari ya Hindi utayaona yamepanda mlima wa Mora. Sasa tutaishije duniani? Na Biblia inaonyesha wazi ndiyo yanaenda kutokea, ili kitokee kitu kinachoitwa dhiki kuu, na Mungu atunusuru. Haya mambo kabla hajatokea, ni heri kuyaweka maisha yetu katika mikono salama. Tumpe Yesu maisha yetu, maana yeye atakapokuja anatuondoa kwanza kanisa, tusiingie kwenye hiyo dhiki kuu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Mimi sitaingia kwenye hiyo dhiki kuu, wala mke wangu hataingia, wala watoto wangu hataingia, kwa sababu Mungu anaponiokoa mimi ananiokoa na nyumba yangu. Mimi nikiwa mwaminifu, hata mke wangu asipokuwa mwaminifu. Biblia inasema mwanamke anatakaswa na mumewe, na vivyo hivyo mume anatakaswa na mkewe. Inawezekana nikazubazuba hivi mke wangu akiwa kwenye maombi, kumbe yale maombi yake yakaninusuru siku ile ya yule mwizi pale msalabani. Mwizi, yani ile neema ya mwisho pale msalabani, anaongea tu kikawaida tu, tafadhali Bwana unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu akamwangalia akasmile, akasema leo hii. Yani ile ni bahati nzuri upate. Kuna wengine hapa wataitafuta hiyo hawataipata. Maana wewe mwenyewe unamkataza mke wako kanisani, unakataza watoto wasiende kuabudu, wewe mwenyewe uende kuabudu, wewe mwenyewe unavokaa hujui hata kama kuna Mungu duniani. Hiyo siku ikija ukaachiwa hawa watoto kae nao, Biblia inasema hivi, mtakuwa mkilana nyama ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi. Na mimi sitamani ifike hiyo hali. Kwa nini nisiupokee wokovu ulio mrahisi kama huu? Niliwaambia watu hivi, na mimi nasemaga hivi siku zote. Watu wanasemaga imani ni mapito magumu. Nakataa. Kwa mimi niliyomwamini Yesu, niliwahi kuhubiri mapito magumu ya imani, nikapitia pagumu. Nilipogundua kwa nini napitia pagumu, Mungu akaniambia kwa sababu unasema mapito magumu wakati Yesu alikubebea msalaba ili wewe usibebe mateso yako tena. Nilipobadilisha mafundisho ya kusema mapito magumu hayapo kwangu, nikakataa maisha ya kama Ayubu hayapo kwangu, nikakataa maisha ya kukataliwa hayako kwangu, nikasema kwa kuwa Yesu alikataliwa ili mimi nikubalike, sitakataliwa tena katika jina la Yesu. Kama Yesu alikuwa maskini, sitakuwa maskini. Kama Yesu alipigwa, sitapigwa tena. Kama Yesu alizarauliwa, sitadharauliwa tena. Nilipoamua kusema hivyo, maisha yalibadilika ghafla. Nikagundua maisha sasa si kupanda tena mlima. Kumbe mlima wa Golgotha ulikuwa ni mlima wangu. Sasa Mungu ameniwekea mteremko na njia iliyonyooka, niweze kutembea nikiihubiri Injili ambayo Yesu alisema mtakapokuja kwangu nami nitawapumzisha na kuwapa raha. Ile raha sasa ndio nimeigundua baada ya kubadilisha uelewa wa kusema na kuihubiri Injili. Nilihubiri Injili, watu wanaokoka, nikasema ndugu yangu vumilia, kumbe na mimi itabidi nivumilie, hata kodi ya nyumba nashindwa kuipata. Nilipokataa mafundisho hayo, nikagundua kiwanja hata kama kipo kwa bei yoyote nitaweza kununua, na nyumba nitaweza kujenga, na gari nitaweza kununua. Nikajikuta maisha yanabadilika ghafla. Na mimi nawaambia hivi, ukija kwa Yesu wewe kubali tu, kubali tu. Amechukua maisha yako, amechukua laana zako, amechukua magonjwa yako, na kwa kupigwa kwake Yesu wewe umeponywa. Ukikubali kuelewa hiyo, utafungua mdomo, utasema hakuna atakayeniweza, hakuna atakayenigusa. Nimempata Mwokozi, nimempata aliyechukua dhambi zangu, amechukua laana zangu, amechukua makosa yangu. Ukishaanza kusema hivyo, hautasema kuna madhabahu ya baba yangu inayonena mabaya, inayonisababisha mimi nateseka. Ukianza kuyawaza hayo, utabidi upate hayo mateso ya hiyo madhabahu ya baba yako. Lakini ukisema nimeipata madhabahu moja inaitwa Golgotha msalabani pale Calvary, imechukua magonjwa yangu, imechukua laana zangu. Hakuna laana ya vizazi, hakuna laana mababu. Hapa duniani utakula raha na mbinguni uzima milele. Piga kelele, sema amen, amen. Na mimi nataka uishi duniani ambayo Yesu alisema utapewa hapa duniani mara 100 na mbinguni uzima milele.
Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona unasota huko kwenye imani, badilisha ulimi. Ianze kuitamka imani inayosema kwa kupigwa kwake nimepona. Na kwa kupigwa kwa Yesu hakujaanzia Golgotha, kulianzia ile miezi 9 akiwa tumboni. Amekaa tumboni mwa mwanamke miezi 9 ili mwanamke aliyoko hapa asibebe mimba kwa tabu, asipoteze siku zake, asiote magonjwa ya kizazi, asipate aina yoyote ya vitu vinavyokaa kwenye vizazi na vikazaliwa na watoto. Mtoto akawa na roho ya kukataliwa au na roho yoyote ya kimaskini. Mtoto akizaliwa azaliwe, na kwa kuwa Yesu alikaa tumboni, tumbo la mwanamke limeshabarikiwa na watoto wake wamebarikiwa wote. Ukishaanza kugundua hiyo, unaanza kusema watoto wangu wamebarikiwa, hakuna uzao wangu utakaoteseka duniani, hakuna uzao wangu utakao kuwa hauna hela, hauna uzao wangu wa kimaskini. Utashangaa hata kama mtoto alikuwa hawezi kushika elimu darasani, akiingia darasani ataanza kufaulu, maana mzazi umeshajua Yesu alikaa tumboni. Na miaka 33 aliyokaa duniani, ukigundua hiyo unasema hakuna mahali nitaishi duniani bila nyumba, kwa sababu Yesu alikaa hana nyumba. Alisema sina mahali pa kuweka kichwa, mimi lazima niwe na mahali pa kuweka kichwa, maana alifanyika laana kwa ajili yangu, alifanyika maskini kwa ajili yangu, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake. Utajikuta hata ule mzunguko wako wa kiuchumi ulikuwa unautafuta kwa tabu, njia za uchumi zinaanza kufunguka zenyewe bila kumiminiwa mafuta na mhubiri yoyote, bila kupita kwenye maji yao yoyote ya upako, bila kununua chumvi ya upako. Hivyo vyote ni biashara, ndugu zangu, hizo zote ni biashara. Hakuna maji ya upako yatakayokuokoa wakati imeandikwa tarehe ya kuexpire hapa. Haitakusaidia tarehe ya kuexpire imeandikwa, haitakuokoa. Wiki ijayo hii maji ina expire, ugonjwa utarudi pale pale, umaskini utarudi pale pale, lakini tunaye damu ya mwana kondoo iliyomwagika Golgotha. Hiyo ikikusafisha inakutakasa moja kwa moja na vizazi vyako vyote. Piga kelele, sema amen. Wale wanaojua kusema amina nzuri waseme amina. Niliwaambia hapa jamani, hizi ni biashara. Mimi ni mhubiri miaka 35. Ni mhubiri. Hii ukimwona mtu anakuambia nunua hii nimeiombea, ujue unaliwa tu, hamna kitu. That's business man, business. This is business. Yesu alimkuta mwanamke kwenye kisima cha Samaria, yule mwanamke Msamaria, akamwambia achana na hii maji, wewe nitake mimi nikupe maji yaliyo hai. Nitakupa maji, hautakuja hapa tena kwenye kisima. Akamkuta kuna mtu mmoja anangojea malaika atumbukie kwenye maji, atibue maji, alafu mtu mgonjwa aingie pale apone. Yesu akaenda pale akafunga ile biashara ya pale Siloamu. Piga kelele, sema hakuna biashara za maji tena. Nataka nisikie kelele za kusema amina, amina. Chumvi ndugu yangu haisaidii. Chumvi ilitumika Agano la Kale kwa mara moja, na mwisho ikafika Yesu akasema, oh, biashara ya chumvi isije ikaja. Mimi ndio, ninyi ndio chumvi, ninyi watu mlioko hapa ndio chumvi ya ulimwengu. Achanani na kutembea na chumvi za Mtwara. Chumvi inatengenezwa huko Mtwara, Mtandahimba, unatembea nayo kwa jina la Yesu, unazunguka nayo nyumba yako. Biblia inasema hivi, ukimwamini Yesu kwa moyo wako na kuamini na kumkiri kwa kinywa chako, utahesabiwa haki na utaokoka. Maneno mawili tu, unasikia Injili, unaamini moyoni, unakiri kwa kinywa chako, Biblia inasema utaokoka. Na Biblia inasema kwa tendo hilo peke yake unahesabiwa haki. Mimi ni mhubiri, ninaombwa. Siku moja nikapigiwa na nabii mmoja wa Mwanza simu, mtumishi wa Mungu shalom. Nikasema shalom. Mtumishi upo? Nikasema nipo. Sasa mtumishi, mimi na mkutano wangu mmoja mkubwa sana. Ndio. Kwa hiyo baba, sasa mtumishi, nilikuwa naomba unisaidie, nitakutumia tiketi ya ndege uje Mwanza. Nimeandaa malori ya udongo na nimewaambia watu na nimetangaza kwenye vyombo vya habari udongo umetoka Israeli. Sasa kwa kuwa wewe ni Mwisraeli, njoo utusaidie uwaambie watu huu udongo umekuja nao. Tutakuwa tunauza kila mfuko shilingi 50,000 50,000. Nikamwambia umekuwa wazimu, unanishirikisha mambo ya kiuchawi. Nikamwambia kuanzia leo na jina langu usilitaje wewe mhubiri, maana huo ni uganga na uchawi. Na mimi nataka nikwambie, kama una kaudongo kako unatembea nako, umeshakuwa mchawi, mwanafunzi unayefundishwa mahali jinsi ya kuloga nyumba za watu. Hebu achana na hivyo vitu. Wewe Biblia inatuambia hivi, miguu ya Yesu zamani kwenye Agano la Kale anasema utakapokanyaga nimekupa. Ilikuwa hatujapata license ya kupata hiyo leseni ya kukanyaga mahali nipewe, mpaka Yesu alipopigiliwa misumari kwenye miguu yake na nyayo zake zikatoa damu. Ile nyayo za Yesu ni alama za misumari ya miguu yako. Utakapokanyaga kisongo, kisongo hata kama na uchawi wa nazi wa mayai visa, utakuwa umesharibika. Mungu amekupa utawala kwenye eneo hili, hautalogwa na mtu yoyote ndani ya eneo hili, hautafanyiwa uganga wowote. Piga kelele, sema amina, amina.
Kwenye Agano la Kale alisema utaweka mikono juu ya kazi na Mungu atabarikia kazi za mikono yako. Ilikuwa hatujapata license ya kuweza kufanya kazi tufanikiwe kwenye mikono, maana tulikuwa tujampata Mwokozi, lakini sasa tumempata Mwokozi. Kwenye mikono yake alipigiliwa msumari ili alipe gharama ya wewe kupoteza pesa na chuma ulete, ili usipoteze pesa tena. Na kuanzia sasa 10,000 yako ulionayo mkononi, na kwa kuwa damu ya Yesu iko kwenye mikono yako, hiyo 10,000 lazima itazalisha, itaongeza zaidi, itafika laki, laki haitapungua, itaenda milioni. Mwaka hautaisha, utanyanyua na wewe paa refu kama lile, utasema oh, kumbe na mimi Mungu amenifanyia, sikuweza kujua kama ningefika hapa. Nataka nikwambie hivi, imani ni kusikia, imani si kutembea na maji kama Agano la Kale. Piga kelele, sema amen, amen. Ila Yesu anauliza, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani duniani? Atakuta watu wanatembea na chumvi kwenye mfuko na mafuta na kitambaa cha upako na nini ingine? Jamani niambie, ni fagio la upako? Keki ya upako? Na maji na mafuta kukanyaga. Mungu wangu we. Sijawahi ona Biblia mfalme anapakwa mafuta kwa kuwekewa mafuta kanyage. Sijawahi kuona nabii anatiwa mafuta kwa kukanyagwa. Hii ya kukanyaga hiyo ni ya kwenu, sijawahi ionaga hiyo. Muulize mwenzako, umekanyaga mara ngapi? Mbona bado unaomba Mungu akubariki? Achana na hivyo biashara. Biashara. Mimi nakueleza miaka 35 niko nao kwenye mitandao manabii hawa. Wanakuzia usiku, wanaenda kukaa mahali wanapiga bia. Na wafahamu wote, maji wanapiga. Wote, na watoto wadogo wadogo wengi wamewaweka hivi. Na ni sadaka yako, nasema nimetoa, Mungu anibariki, anitamkie neno. Pole. Mchezo umechezwa. Akili imechukuliwa, imeingizwa kwenye kapu la sadaka inayosema inayouma. Sadaka ya kujitosa. Sadaka ya kukombolewa. Imeliwa. Iko sadaka moja Biblia inasema hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua damu ya Yesu, ni gharama ndogo tu, gharama ndogo tu, ndogo sana. Iko kwenye Warumi 10 mstari wa 11 na mstari wa 10 na wa 11. Inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mstari wa 11 anasema kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Mstari wa 11 napiga muhuri, ukishamwamini hutaaibika. Kuaibika maana yake nini? Nitamwambia yule mama mzee, mimi Mungu amenibariki na muamini Mungu, mwaka huu nitajenga. Huyu mama atakuangalia atasema utajenga wapi? Hauna kazi. Lakini ataangalia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ulikuwa huna hata baskeli, umenunua bajaji, huyo unaondoka nayo. Watakushangaa huko na toyo yako. Mwisho mwaka unaona, he, jamaa kweli amejenga. Alisema, maana yake hutatahayarika. Utaanza kuongea na mambo yatatokea. Na kibibilia ukianza kuongea, ukianza the moment unaanza kuongea, kile kitu kinaanza kuumbika katika ulimwengu wa roho. Hakichukui siku 365, hakiruhusiwi kuvuka mwaka. Lazima kile ulichokisema kianze kuonekana. Siku 365 ambaye Yesu amesema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kuwafungua waliofungwa na kuwaweka huru wote waliosetwa na kuutangaza mwaka. Kuutangaza mwaka hairuhusiwi kile ulichokiamini usubiri mwaka mmoja, miwili, mitatu. No, umeshafika kuwa mahali unatakiwa uolewe, una miaka 20, 35, 36. Oh, namsubiri Mungu, wakati wa Bwana ukifika nitaolewa. Hakunaga kitu inaitwa mwaka wa Bwana wa kusema unasubiri utafika. Mwaka wa Bwana ulishafika. Katika Wakorintho wa pili 6 anasema wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Wewe unataka wakati uliokubalika wa Mungu ni sasa. Lazima uolewe mwaka huu, lazima uvae shela. Utatangazia kwamba mwaka huu haupiti, ninaolewa kwa harusi, nitaingia kwenye nyumba yangu. Hiyo itatokea. Lakini ukisema oh, nasubiri wakati wa Bwana, pepo linakuja nasema subiri, maana Mungu anashughulika na wengine saa hii, sio wewe. Subiri foleni yako, utachelewa. Simama kwa miguu yako, muda umeenda. Mnisamehe kwa muda na mimi nimewachelewesha. Sipendi niwacheleweshe. Wanaosema niendelee na mkutano, nyanyua mkono juu. Oh, kumbe watoto wote. Msinichukie kwa sababu nimemgusa nabii. Manabii wazuri wapo, sema amen amen. Wapo chungu nzima. Lakini ukiona anakupigia na seli, anakuuzia na maji. Alafu ameweka na nembo yake pale, maji ya upako. Ndugu yangu, my brother, my brother. Yesu anaponya bila hela.
Njoo tu, wanasema njoo, mmepewa bure, toeni upewe bure uponyaji wako. Na mimi nasema utafanikiwa pasipo kutoa kitu chochote. Mikono yako itafanya kazi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nitafanya kazi na kufanikiwa. Wapo watumishi wazuri sana, lakini ukishaona anauza kitu, halo halo, ukweli, ukishaona unauziwa, wewe chomoka tu, usidanganywe. Hivi vitu vya Mungu ni imani. Sema amina, amina. Ninawapenda, Mungu awabariki. Hebu nyanyua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, hawatanigusa, hawatanikaribia. Kwa damu yako umeninunua mimi na nyumba yangu, tutakutumikia. Hakuna mwovu atakayenikaribia wala kugusa kilicho changu, maana kwa gharama ya damu yako umenifidia maisha yangu ya leo na yajayo. Sitapoteza siku wala tarehe ya maisha yangu, wala kuzuiliwa na kiumbe chochote. Mifumo ya maisha hayatavurugwa na uchawi wa mtu wala laana yake. Umenifanya kuwa huru, niko huru kweli kweli. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sio mimi naishi, bali ni wewe Yesu unaishi ndani yangu. Tangu sasa mtu yeyote asinitabishe, maana mwilini mwangu nimechukua alama za Kristo. Nimebarikiwa asubuhi, nimebarikiwa jioni, nimebarikiwa mchana, nimebarikiwa usiku, na kazi za mikono yangu zimebarikiwa. Nitaongeza, nitazidisha, na sitakuwa na nafasi ya kutosha. Katika jina la Yesu, mwili wangu ni hekalu la Mungu. Magonjwa hayaruhusiwi. Hakutakuwepo na maumivu wala ugonjwa wa aina yoyote wa kunilaza kitandani. Kwa jina la Yesu nimepokea mbaraka wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, milango 12 ya Israeli, milango 12 ya wana wa Yakobo, mitatu kaskazini, mitatu kusini, mitatu mashariki, mitatu magharibi, na kila mlango unanena mema kwa ajili ya maisha yangu, asubuhi mpaka jioni masaa 12, jioni mpaka asubuhi masaa 12, mwezi wa kwanza mpaka Disemba nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Wao piga sana ya zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Sema kwa sauti amen. Neno amen maana yake imekuwa, sio itakuwa, imekuwa. Sasa kama imekuwa, ngoja nikwambie, Biblia inaniambia hivi, kwenye kinywa chako kumewekwa nguvu, mauti na uzima, baraka na laana. Kwa hiyo chagua unaongea nini. Umeongea sasa hivi kilichokiongea, nataka nikwambie hivi, within no time kuna wengine mtaona mlango wako umefunguka kuanzia saa hii. Mtaona kuanzia saa hii. Wengine milango yenu kwa sababu inakuwa kama mbegu iliyopandwa, lazima yote miezi miwili mitatu, lakini haitamaliza mwaka. Milango yako ya maisha mwaka huu hautamalizika. Utakuta ulikuwa hujabeba mtoto, utabeba mtoto. Una ndoa, lazima uwe na ndoa. Una kazi, lazima uwe na kazi. Una biashara, lazima uwe na biashara. Na biashara utakayokuwa nayo sio ya kwenda kuruka ruka kama kitenesi. Ni biashara inayopanda juu kutoka utukufu. Fanya namna hii kama mimi. Pandisha, pandisha, pandisha. Iende hivyo hivyo. Kuna mtu mwingine anakuambia chuma ulete, toka chuma ulete. Huyo chuma ulete ataendelea na wale ambao hawajamwamini Yesu. Lakini uliomwamini Yesu hakuna chuma. Mungu awabariki na wapenda. Inawezekana uko karibu na mimi, twende tumalize maombi ya jioni ya leo. Uje hapa karibu, twende tufanye maombi. Praise.